Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'du. Leo tuna ad-darsu sabi'u, somo la saba. Ni hili somo tutajifunza ta'nithul fa'ili, kumfanya fa'il awe ni wa kike. Ta'nithul fa'il. Kwa hiyo kimsingi hapa tunaangalia zile dhamiri zile dhahabta, dhahabti, dhahabtu, dhahaba, dhahabat, dhahabata, dhahaba. Naam, dhamiri hizi. Kwa mwanaume mmoja anta nakuwa ni sharibta almaa, anta sharibta almaa, asharibta almaa, je, umekunywa maji? Akiwa mwanamke inakuwa asharibti almaa, mwanamke asharibti almaa. Ta'nith alfa'il aljam'i, wakiwa ni wengi sasa. Mata kharajtum, ni wakati gani mlitoka? Mata kharajtum kwa wanaume, kwa wanawake mata kharajtunna, mata kharajtunna ni wakati gani mlitoka? Aina dhahabtum kwa wanaume, kwa wanawake aina dhahabtunna, mlienda. Asharibtumul maa, je mlikunywa maji? Kwa wanaume, kwa wanawake asharibtunna almaa, je mlikunywa maji? Qara'tumud darsa, je mlisoma somo? Qara'tumud darsa, je mlisoma somo? Kwa wanawake aqara'tunna darsa, aqara'tunna darsa. Kwa hiyo dhamiri hapa ndiyo fa'il. Qara'ta, qara'ti, qara'tunna, dhahab, dhahabtunna, dhahabtu, dhahabti, dhahabta. Naam. Almimu as-sakinatu idha jaa ba'daha harfu ta'rif al, mim ile as-sakina, mim yenye sukuni ile ikija baada yake alif na lam, innaha takunu madhmumatan, ile mim ya sukuni inakuwa na dhamma. Mfano kitendo qara'tum, qara'tum mim na sukuni hapa, lakini mbele ikija alif na lam, mfano qara'tumul qur'ana, hii mim inakuwa na dhamma. Qara'tumul qur'ana. Qara'at hiya, qara'at, nasema hal qara'atil qur'ana, imekuja alif na lam hapa baada ya hii ta yenye sukuni na iko kasra. Hal qara'atil qur'ana. Amma ta sakinatu wa nunu sakinatu, amma ta yenye sukuni na nuni yenye sukuni, idha jaa ba'dahuma harfu ta'rif, itakapokuja baada yake herufi ya ta'rif alif na lam, innahuma takunani maksurataini, zinakuwa na sukuni hizi mbili, zinakuwa na sukuni. Mfano kharajat albintu, ilikuwa ni kharajat albintu, ila ukiunganisha na kharajatil bintu unatia kasra ile ta ta'nith. Manil waladu, nani huyu mtoto? Manil waladu, asili yake ilikuwa man alwaladu, manil waladu, nani huyu mtoto? Manil akh, nani huyu ndugu? Naam. Wa asluha hakadha, na asili yake ilikuwa na sukuni, kharajat albintu, man alwaladu. Tutaona kitendo kana, kitendo kana, kana fi'l madhin, fi'lun madhin, kitendo cha wakati uliopita. Yarfa'u almubtadaa wa yansibu alkhabara, inatia rafu kwenye mubtada, kwa maana inatia dhamma kwenye mubtada na inatia nasbu kwenye khabar, inatia fatha kwenye khabar. At-talibu mujtahidun, mwanafunzi mwenye kujitahidi. Kana at-talibu mujtahidan, kana at-talibu mujtahidan. Naam. Kwa kana fi'lun madhin, at-talibu ni ismu kana, mujtahidan ni khabaru kana, ina fatha. At-tabibu fi al-mustashfa, kana at-tabibu fi al-mustashfa, alikuwa daktari huko hospitali. Kana fi'lun madhin, at-tabibu ni ismu kana, fi al-mustashfa yote hii ni khabaru kana. Naam. At-tiflu maridun, kana at-tiflu maridan, alikuwa mtoto ni mgonjwa. Wa qad yakunu al-khabaru shibha jumlatin, khabar inaweza kuwa ni shibhu jumla, kwa maana jari na majruri au dharfu mudhaf ilayhi. Mfano kana alwaziru fi almadinati, kana alwaziru, alwaziru ismu kana ina dhamma, fi almadinati ndio khabar kana ambayo ni jarri, herufi ya jarri, ismun majrurun fi almadinati. Almudarrisu fi alfasli, kana almudarrisu fi alfasli qabla qalilin, alikuwa mwalimu darasani kabla ya muda mchache. Almudiratu fi maktabiha, mudira yupo ofisini kwake, mkiti wa kike. Kanat almudiratu fi maktabiha qabla nisfi sa'atin, alikuwa ofisini kwake kabla ya nusu saa. Alfa'ilu almufradu waljam'u, fa'il katika umoja na katika wingi. Sasa Khalidun, Khalidun darabahu, Khalidun darabahu. Alfa'ilu dhamirun mustatirun huwa. Wanasema man daraba Muhammadan, Khalidun darabahu, Khalid ndiye amempiga. Darabahu, hii huu ndio Muhammad alipigwa. Mtendaji hapa ni dhamiri ambayo imefichwa, makadirio yake ni huwa, ambaye ndio Khalid huyu.
Khalid ndo alimpiga huyu Muhammad. Fatimatu darabathu, alfa'il hapa ni dhamirun mustatirun, makadirio yake ni hiya. Darabat, hiyo ni mwanamke. Darabat maana yake ni hiya ndiye aliyepiga. Darabtahu, wewe ndio umepiga. Anta, hiyo ta ndio fa'il hapo. Darabtihi, hiyo ti ndio fa'il. Darabtuhu ana, darabtuhu. Ikiwa ni wengi sasa, darabtumuhu, darabtumuhu inaongezwa hapa wao hii, darabtumuhu, wao hii inaongezeka hapa kwa sababu asili yake darabtum, alafu na hu, darabtum afu hu, inakuwa imeongezwa wao hiyo kwa ajili ya upesi wa kutamka. Darabtumuhu, mmempiga yeye. Fahimtumuhu, mmelifahamu hilo somo. Fahimtumuhu. Aina alhayyatu, yuko wapi nyoka? Aqataltumuha, je mmemuua? Aqataltumuha. Hadha darsun sahlun, ili somo jepesi. Afahimtumuhu, je mmelifahamu? Ad-dhamiru almuttasilu alhau, hii ha iliunganishwa hapa. Fi kulli al-amthilati as-sabiqati, katika mifano yote iliyotangulia. Dhamiru nasbin maf'ulun bihi, ni dhamiri ambayo ipo sehemu ya nasbu, sehemu ya fatha ambayo ni maf'ulun bihi, ndiyo mtendwa. Naam. Kisha tutasoma herufi al. Al kama tulivyosema ni harfu taarifi, ndio herufi ambayo inafanya jina kuwa ni maarifa. Kitabun nakira, al kitabu ni maarifa, kitu kinachofahamika. Vile vile tutasoma neno dhu, ingawa tushasoma kwenye darasa ya kwanza kama sio ya pili. Dhu. Naam. Ma ba'dahu mudhafun ilayhi majrurun daiman, jina linakuja baada ya dhu inakuwa ni mudhafun ilayhi na inakuwa lina kasra, majrurun daiman, milele. Naam. Idha waqa'at dhu na'tan fa inna ma ba'daha yuwafiqu ma qablaha fi at-ta'rif wa at-tankir. Hii dhu ikiwa ni sifa sasa, ikiwa ni sifa basi kile kinachokuja baada ya hii dhu kinafikiana na jina lilokuwa kabla katika taarif, katika kuwa maarifa na kuwa nakira, taarif wa tankir. Naam. Kwa mfano, indi kitabun dhu ghilafin ahmar, dhu ghilafin ahmara. Indi kitabun, nina mimi kitabu. Dhu, hii dhu ni sifa ya kitabu, kwa ghilaf inakuwa na sifa ya kile kitabu ambacho ni mudhakkar. Mfano mwingine akatoa hapo, almajallatu dhatu as-surati, inakuwa ni ya kike sasa. Dhatu suwari ya kike nayo, dhatu suwari mulawwanatun. Naam, almajallatu dhatu suwari mulawwanatun. Aina alkitabu dhul ghilaf al-ahmar, kiko wapi kitabu chenye ghilaf? Ni jalada, cover ile nje, dhul ghilaf al-ahmar. Kwa hiyo indi kitabu ni nakira, kitabu nakira ni mudhakkar. Dhu ghilafin, ghilafin pia ni nakira mudhakkar. Aina alkitabu, alkitabu ni maarifa, yani alif na lam. Dhul ghilafi, alghilaf na inakuwa na alif na lam. Dhul ghilafi al-ahmar. Hadha rajulun dhu malin kathirin, huyu ni mtu mwenye mali nyingi. Hadha ar-rajulu dhul mali kathiri min as-Sudan, huyu mtu mwenye mali nyingi ni kutokea Sudan. Jaa talibun dhu sha'rin tawilin, amekuja mwanafunzi mwenye nywele ndefu. Jaa at-talibu dhu sha'ri tawili, amekuja yule mwanafunzi mwenye nywele ndefu. Dhatu ni kwa mwanamke sasa, dhatu muannathu, dhu ni ya kike sasa, dhu ni kwa mwanaume, dhatu ni kwa mwanamke. Hadha rajulun dhu malin kathirin wa hadhihi imra'atun dhatu malin kathirin. Naam. Aina as-sayyaratu dhatu al-lawni al-abyad, liko wapi ile gari lenye rangi nyeupe? Indi sayyaratun dhatu lawnin abyad, ninayo mimi gari lenye rangi nyeupe. Alistifham bil hamza, kutaka kuuliza kwa hamza. Sabaqa an darasnahu fi darsi al-awwal, tumesoma hii kwenye somo la kwanza. Mfano, Muhammadan raaita am Hamidan, Muhammadan raaita am Hamidan. Kitab al-fiqh qara'ta am kitab at-tauhid, je, ni kitabu cha fiqh umesoma au kitabu cha tauhid? Naam. Raaitumuhu, harfu alwaw zaid. Hapa raaitumuhu, hii waw imeongezeka sababu asili ilikuwa ni raaitum kisha hu, mmemwona yeye, raaitumhu, lakini waw hii imeongezeka hapa. Alwaw zaid. Faidatuhu al-ishba'. Al-ishba' yani tu'ti al-harf alladhi qablahu al-madda almunasiba lahu, inaipa herufi ya kabla yake madda, kwa maana inaleta uvutaji na kufanya uvute herufi ya kabla yake, na hivyo inakuwa rahisi kutamka raaitumuhu kuliko raaitumhu. Naam. Dhu ghilafin ahmar, ahmar mamnu' min as-sarfi, hi ahmar. Dhu ghilafin ahmara kwa fatha, ahmar mamnu' min as-sarfi yujarru bil fathati niyabatan 'an al-kasra, kwa inakuwa na Fatha sehemu ya kasra. Wa idha qulta al-ahmar, ikiwa na alif na lam al-ahmar inakuwa sio mamnu min sarf tena, jurra bil kasrati wa dhalika bisababi dukhul al, kwa alif na lam kiingia kwenye ile jina haliwi tena mamnuu min sarfi. Naam, kwa hiyo huo ulikuwa ni utangulizi wa hili somo la saba. Allahu ta'ala a'la wa a'lam. Sallallahu wasallam ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.